What up my guys, wanaita presenter TITO na leo niko na
Hamza mwenyewe.
and welcome back to Urban Vibe. Eti kuna nini? Kuna jambo. Sikia. Unajua kuna nini bro?
Ah, sijajua mwana, niambie sasa.
Kuna huyu comedian.
Eh.
Mzee comedian
God of comedy.
God of comedy. Anaitwa Eric Omondi.
Eh. Wagwan wagwan eh.
Unaona Eric Omondi alienda protest.
Eh.
Hiyo maandamano.
Oh, ile story yake ile.
Eh, akiwa amebeba mitungi.
Eh.
Alishikwa JKIA mwanangu.
Eh, sasa sawa, sasa hapo hii mitungi kwa ni ya kuchoma ama?
Hii mitungi ni ile kusymbolize kuwa shortage ya mafuta.
Oh, so, yani ataka kuonesha rais yani.
Umeona? Yaani ilikuwa inataka kuonyesha kuwa uhaba wa mafuta, sijui kama nielewa. Kulikuwa na shortage ya mafuta sasa ndio kwa mtu wangu ameshikwa.
Oh. Eh, lakini huyu jamaa ni dingi. Hii mafuta hii mitungi ilikuwa mafuta ama?
Ilikuwa tu empty ni unajua kuna kitu inaitwa demo, umeona? Ilikuwa tu ameenda tu protest kuonyesha kuwa kuna shida ya mafuta.
Oh.
Hadi kuna video viewers mtaona, check hiyo video. Ilikuwa inaonyesha tu design mafuta yamepotea, ushaona?
Ah.
So guys, Eric Omondi ameshikwa at JKIA.
Like
Alafu kuna nani ameenda aka Babu Owino.
Babu Owino mzee mwenyewe.
Babu Owino ameenda akamcheki.
Ah, lakini mi naona Eric Omondi mwanangu ni patriot mwenyewe kabisa.
Patriot mazee. Yo guys, kama kuna kwa comment section mazee tuambie. Guys, what do you think about this? Is it?
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya kuko sawa, nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu.
Alafu wanangu kuna wale mafans wa Nyashinski ilikuwa semaje? From the music we make it and special.
Music we making it touch your soul, take you to a place.
Check wanangu, watu wa marathon. If you're a Kenyan lazima ukuwe mtu wa marathon mwanangu.
Ah, wewe wasema kama kimbia.
Wanangu wa saka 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 mwanangu mbio, sikufichi.
Shaka shaka shaka. Ile sile siku tulikimbia na hata lap moja uwezi.
Unajua shida kulikuwa nini?
Shida gani?
Hakuwa na maumbwa nje. Kulikuwa na dogi, kungekuwa na dogi.
Ama
Wanangu ungenishika hapo siaka.
wasema urusha slippers afu ni hapa tu.
Ona hiyo day itakuwa ni Sunday 3 PM.
Eh. Eh.
3 PM 3 PM hapo Nairobi Highway itafungwa mwanangu.
Yani itafungwa mzee usikii.
Itafungwa hapo kutakuwa na mbio sasa. Ukawa jamii unashinda mbio mwanangu, tupatane hapo marathon.
Mimi mwenyewe nakushinda mzee.
Mwanangu nishindi. Mimi naweza kimbia mimba.
Ah. Ah.
Naweza kimbia mpaka mimba. Wewe mimi kwamba niwezi kuwa na dogi huko nyuma, mimi naweza kimbia mbio.
Ndio maana Hadija alikuja akaniambia story, si ndio?
Tulia, kaba kaza mwanangu kaza.
Acha tu nikabe niweke mfukoni hiyo. Niacha niweke mfukoni hiyo.
Ona. So wanangu kama wewe ni mtu wa mbio, mtu wa kutoka Njuga, yani wakosa wanasema hivyo kina Hamza. Kama ni mtu wa kutoka Njuga, wa kukimbia, wa kutoka Siaka.
Yeah.
Tupatane that day, Sunday 3 PM.
Hey, 3 PM pale Nairobi Express pale.
Pale highway super itakuwa itafungwa ndo watu wakimbie.
Wa, yani mpaka yafungwa yani.
Sasa
Sasa nauliza hiyo watu wanakimbia for just for contribution ama kuna kitu watu wanakimbia tu for raha?
mimi naona kama wanakimbia. Wanakimbia fora.
Yaani kwa raha yani wanakimbia tu kwani kujiponza moyo.
Si lazima utapoka kitu nawe. Kwani utakimbia bure?
Wao ndo wanapoa ama tuna contribute yani kama watu wa cancer.
Mwenye atashinda, mwenye atashindwa pia yasaidie, pia pengine mimi sijui, sijaifuatilia story vizuri. Wewe unaonaje?
Ah, mimi naona tu labda kuna contribution hapo watu wa wagonjwa wagonjwa hivi.
Au sio?
Eh, kwanza siku hizi kuna maradhi wasikia?
Bana, mjitenge na vitu vya kina viazi viazi.
Usherati.
Sasa acha usherati, acha kula kula viazi, maana kujua.
Sasa kula viazi ni usherati.
Wewe tulia guys. Check out on this sir. Alafu tuambie wazee. Na mkuje kwa wingi, tutakuwa hapo mimi na Hamza. Mimi na Hamza. Na make sure mwenye anaandaa hiyo marathon. Aike dogi man. Watu wa mafuta kama mimi. Tushindane. Wale wakuruka mimba tuone kama tutaweza ruka hivyo viungo kama kutakuwa na nini.
Sasa najua una watoto kama watatu mwanangu.
Wewe tulia, kaza na kuna vitu vingine hufai kunyanika.
Haya.
Mwenyewe hata niko single sasa.
Haya ni sawa. Ndio maana ni mzee. Ndio maana ni mzee.
Wewe tulia.
Ah. Alafu hapo alafu umemwambia the Pluto.
Guys, check out on that. The Pluto.
Eh.
Kale ka trader fulani na yule jamaa fanya ni trader.
Asika acha kumdharau wewe. Nyinyi ndio wale wa kudharau ma traders wewe.
Tulia.
Mwasema yeye sijui si mtu.
Sasa ni mtu wa sim tu.
Ah, sisi mtu kivipi?
Ni mtu wa sim tu, ni mtu wa sim tu.
Hata kama si mtu naendesha Mercedes hapa.
Huyu jamaa, acha nikwambie, huyu jamaa anaweza kwambia ni wa sim tu sababu huyu ndio haribu relationship za watu yani.
Hiyo ndo vizuri, hiyo ndo vizuri.
Zi.
Wewe labda wachitiwa huko nje. Ndio maana ufanywa kila kitu jana usiku, si ndio?
Anachitwa nani?
Ah, sawa, usifanye niongee.
Aweka ba. Kuna vitu zingine hufai Ongea kwa media mwanangu. Lakini huyo jamaa nani irada ya nani alifanya nini? Pluto.
Yasemekana hapa kuwa amenunua Mercedes Benz.
Mercedes in 2 weeks ago. Ilikuwa 2 weeks ago.
Wa tena ni KDD.
KDD hiyo ni mpya.
Wa.
German machine. Sasa kuna shida.
Lakini alinunua 2 weeks ago, alafu tena kitu ikafanyika usikii sasa. Suspension ilifail.
Suspension hiyo air.
Suspension ilifail usikii.
No masa. Na amenunua 2 weeks ago na ni pesa ngapi hiyo kitu?
Hiyo ni kama laki hiyo, laki na nusu.
Itabidi tu
Lakini mimi namwaminia jamaa wangu. Yeza kaa tu wana anapata laki na nusu.
wapi angekuwa tu kwa mitandao sasa hii.
Huyu jamaa hajasota.
Wewe una uchumi sasa hii. Una uchumi.
Acha nikwambie kitu moja. Uweza differentiate between a trader and a working man.
Wajua kusema trader, sema tu forex trader tuelewe. Wajua kusema trader tu aeleweke.
Wajua shida mentally, acha nikwambie shida asa forex trader sa.
Sema tu forex trader.
Wajua sasa wa differentiate between a working man and forex trader. Hebu niambie.
Mimi najua tu forex trader. Wewe watu wangu si unajua tu forex trader kazi yake ni gani?
Wajua acha niwaambie Wakenya wenzangu, wajua nyinyi mna blanda moja.
Wewe ni trader.
Mwanza mimi si trader, mimi najua.
Ushai trade. Ushai win.
Nishai win.
Ushai sasa tu kweli nakujua, nakujua.
Acha nikwambie, hata kama katika business, acha nikwambie kitu moja, si usikie mwana, acha nikwambie kitu moja.
Ushai swali.
Katika business yote lazima kutakuwa na loss na profit. Umesikia? Hauwezi sikia.
Sasa wewe umepata profit ama umepata loss?
Mimi nishaipata loss na profit.
Wewe tafuta mama akuweke ndani ya nyumba.
Umeona? Acha nikwambie kitu moja, hakuna cha umama.
Tafuta mama, acha mambo mingi.
Acheni. Acha nikwambie vijana siku hizi, acha nikwambie vijana wengi huomoka sababu ya hii kitu. Si hakuna cha simu tu.
Vijana wengi lakini wewe tulia.
Si simu tu.
Kani sim tu ieleweka, sim tu, acha kuongea mingi.
Wajua nyinyi muamini, wajua nyinyi muamini, kuna, acha kwambia kuna wale traders ambao wanasaidia vijana, umeona? Kama kuna huyu kijana mdogo aitwa Mosa, sisikie.
Lakini wajua shida.
Sisikie kuna huyu kijana mmoja aitwa Mosa huyu TikTok, umeona? Usijui ni Mkisii ama nini. Huyu kijana wale iko sawa walai. The Pluto, Mosa, naweza taja trader wote umeona? Amin, The Pluto.
Nilipaka King Kaka nikae ya promote mambo ya trading.
Umeona? Mimi nakwambia hii kitu man, hii kitu si guarantee.
Umeona? Lakini bro, hadi kama uko na pesa man. Umenunua gari in 2 weeks, umeona? Imeharibika mazee. Na repair yake ni 150,000.
Sikia, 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 sikia chenye nimesema. The Pluto left frustrated. Haimaanishi haizi lipa.
Left, unajua kwa frustrating kwa nini?
Labda kuudhika, sema udhika amenunua gari alafu tena ikafanyika kitu.
Si kuudhika.
Ama kizungu cha nkoroga.
Cheki, sikiza, wewe nenda usome English literature.
Wa?
Toka kwenye unasoma, enda English literature.
Wa?
Kama unasomea, kama uko shuleni, toka ama uandike mwalimu wa kufunza.
Wa? Yaani sasa
Guys, hebu tuambie maana frustration, tumchanue huyo jamaa. Okay, wakosi na kizungu ni kizungu.
ni kizungu mwanangu, ni kizungu.
You know Coastarians with English is very bad.
Wa?
You know it's very bad. So kindly viewers is teach this, is understand as well. Is get that.
Lakini mimi naona walai, mimi nikipata opportunity nifanye hii kitu walai naweza fanya usikii.
Wazafanya, lakini guys check out on this maza.
Mwanangu umesikia shule siku hizi.
Kuna nini? Hizi lakini
Wa, mpaka Nairobi imeamua kutuma wanafunzi kwa sababu ya hii tension mzee.
sasa siku shule unajua sasa shida pia pressure ni utaona shule fulani imechoma na wewe umechoma. So shule pia wanafunzi wanakuwa ama sikiza, ama unajua pengine ni cult.
Hiyo ni culture, unajua wanafunzi wanaingiza kama culture. Siku hizi itakuwa culture. Since 2010 hiyo yaendelea.
Sikiza, sikiza. Unajua pengine ni cult inaendelea na tujui. Juu tell me ni huwa ni inakuja for a certain period afu inapotea tu.
Sasa wanaambia wale wanafunzi waliochoma wenzao walikuwa madevil worshippers sana, naambia hivyo.
Sijasema. Unajua cheki, unajua kafara yamaanisha cult. Nikisema cult wanatoa, kuna watu wanatoa watu sacrifice. Nikisema sacrifice, ati mimi ndo mwenye shule sasa ndo napanga sacrifice. Kuna watu huko juu like unaona like kuna kama mimi mfano mimi niko kwa cult fulani, unaona?
Niambie.
Naweza amua leo natoa kafara, umeona? Na target nataka kitu gani na gani happen. Unaona? Wale wako na manguvu ujue, manguvu ya majini, unaona?
So na najua sasa lakini mimi na swali moja kwa wanafunzi waliochoma wenzao.
Naweza target kama gari fulani, unaona?
Hiyo roho ilitoka wapi?
Ndio nakwambia kwa wengine, unaona hizi vita zingine hata haufai kubishana sana, ni spiritual fights, unaona?
Ama walijisahau?
Kuna spirits, kuna spiritual fights watu wafaa kufanya. Muhimu ni ushike Mungu wala.
Wala.
No, ukishika Mungu. Sikatai, hebu niambie, sasa wewe unaweza choma shule kwa sababu ya kidheri akina chumvi.
I make sense hiyo.
Umeona?
Labda nivunje kitu. Wajua kitambo.
Hiyo kuvunja vunja kitu ndio strike nakwambia wanangu.
Lakini kitambo ni ile strike ya kuvunja vunja vitu, lakini siku hizi kuchoma. Yaani like sasa hawa wasichana like wajua mimi nilijaribu kuongea na mtu, ushapata nyumbani nilijaribu kuongea naye akaanza kunia, mimi nikaanza kuwatetea wasichana like nasema ilikuwa like hawakujua moto itaeneza, lakini nikasikia walifunga mlango kabisa, mlango wa exit.
Unaona? Lakini sasa issue si hiyo shule, ni hiyo Utumishi Girls.
Eh.
Unajua, after hiyo Utumishi sasa vitu zimeanza kuongea, ni like shule nyingi sasa zimeanza kuchoma choma. Alafu kuna hii shule was it Butere last year? Walikuwa na play yao, wali stage play yao hadi watu wanafanisha hiyo accident ya Utumishi ni hiyo play ilikuwa anafanya juu kuna karumu ilikuwa inaonyesha photo anachomeka huko ndani, like umeka moshi, ile effect za moshi nini, moto moto, like kwa na stage hiyo play, like hiyo kitu ilikuwa inaenda, lakini unajua ni sanaa na sanaa inaenda na vitu zina happen kwa society, umeona?
Ah, lakini mi pia ningependa kusema kuwa ni vile wale na feel wale wazazi kupoteza na
Eh, mazee ni mbaya. So guys, kama kuna student mmoja yoyote anawatch hii, najua kuna wengine wamerudi rudi manyumbani. So kama unawatch hii, kindly mazee, kuwa na akili. Unajua shule huisha. Tulikuwa hapo sisi na ikaisha, umeona?
Tena sana Ujana ni moshi, uja Lazima.
Uisha, uisha, umeona? So guys, kuwa kina, alafu swali.
Omba Mungu. Kama ni Mwislamu jamaa, kumbuka Allah is great jamaa.
Daily. Daily mazee.
Swali 5 times in a day.
Daily mazee. Daily mazee, usahau Mungu wako, wewe omba. Me, I don't want to say Muslim ama Christians ama pagans. You just pray, pray your God. Ushaona?
Oh, okay. Unaona hapa ndo mwisho. Okay guys, we are ending our show. My name is Hamza again and here we have
Anaitwa presenter T.I.
T.O.
T.O mazee. Shukran mazee. Kindly subscribe, like, share and comment mazee.
Like, kabisa. TikTok, YouTube.
Tuko kote mazee, in all platforms mazee. Support us guys. Adios.
Shukrani tena walai.
Adios. Adios muchachos. Tukutane next week.